Inatubidi sisi wote tuungane na tushirikiane ndio tutekeleze mambo ambayo yatabadilisha maisha yenu. Kwa hivyo, I want to give you my commitment. Tunaelewana? I want to give you my commitment and I want to give the leaders of this region my commitment that we are going to work with you to make sure that we work together for the development of all regions of Kenya and make sure that the people of Kenya benefit from their government, from their taxes and from their resources. Tuko pamoja jameni? Na watu wa Nyanza, mimi nataka niwaeleze, mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Tunataka kuhakikisha kwamba Kenya ni moja na tutaungana sisi wote kama viongozi ndio Kenya iweze kusonga mbele. It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct. And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane. Na mtu asidhulumiwe kwa sababu ya mambo ya siasa. Siasa si ni mashindano? Tukimalizana na mashindano, wananchi ndio wanakuwa wadosi ama namna gani? Nyinyi mnatakaje? Tushirikiane? Wangapi wanasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja katika mipango yetu? Mimi najua nyinyi mnaishi hapa karibu na Lake Victoria, si namna hiyo? Leo nimeanzisha mradi kule Kobonyo, mahali ambapo tutazalisha seedlings ya samaki milioni 7 kila mwaka. Na hiyo Kobonyo tunataka tutumie kufanya restocking ya Lake Victoria. Hapa Lake Victoria saa zingine wavuvi wanaenda wanakosa samaki kwa sababu ya overfishing. Na ndio sababu hiyo tumeweka shilingi bilioni 1 pale Kobonyo ili tutengeneze hatchery na tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuzalisha fingerlings ya samaki ambayo tutaweka hapa katika ziwa la Victoria, ndio wavuvi wetu waweze kuvua samaki, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Tunaelewana jameni? Na vile vile nimeweka pesa ingine milioni 900 ya kujenga fish landing sites katika Lake Victoria. Hapa Luanda Kotieno tumemaliza tayari kujenga fish landing site. Wichlum hapa Siaya tutajenga ingine kufikia mwezi wa 6 mwaka ujao itakuwa imekuwa tayari. Kule Kisumu, Asat na mahali inaitwa Ogal tunajenga fish landing zingine, na kule Homa Bay na kule pia Migori tunajenga fish landing sites zingine 4, kwa sababu tunataka tuhakikishe vijana wa hapa Nyanza wanapata nafasi kama wavuvi, watusaidie kutuletea chakula ya samaki kutoka ziwani ili tuweze kuondoa njaa Nyanza na Kenya. Tumeelewana jameni? Na mulisikia katika budget ya mwaka huu nilipeleka bunge tukapiga marufuku mambo ya kuleta samaki kutoka China na kutoka sehemu ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Urenga, mnataka tuendelee kuleta samaki kutoka China? Tumekosa wavuvi wa kwenda kuvua samaki hapa ziwa la Victoria. Ndio nimesema ya kwamba mambo ya kuleta samaki kutoka nje tumepiga marufuku, na tulikubaliana tukimaliza uchaguzi tunawacha mambo ya siasa, tunapanga mambo ya maendeleo. Na ndio safari hii nimekuja hapa Urenga, hapa Ugenya, Siaya na Nyanza, kwa sababu Kenya ni Kenya, taifa moja, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya Itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya chama ama misingi ya siasa. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa tuko na hospitali. Huyu ndugu yangu David Ochieng aliniambia hospitali ya nyumbani ni hospitali ndogo, na pale hiyo hospitali tunaenda hata mpaka na gavana wetu, na ndio nikamwambia tutakupatia pesa kidogo, hata ingawaje hii function ya mambo ya health iko katika county government, lakini vile Orengo ameelezea, katiba inatulazimisha serikali ya kitaifa ifanye kazi na serikali ya county, na ndio sababu hiyo hata katika hii mradi ya hospitali nataka nimshukuru governor, amekubali tushirikiane tujenge hospitali hapa Urenga. Tunaelewana jameni? Huyu Mheshimiwa Ochieng ni mtu ambaye ni mshirika wangu, na mimi nataka nimwambie asante kwa kutuleta nyumbani. Hiyo pesa milioni 50 ambayo tayari tumetoa, mimi kwa sababu nimefika hapa na mimi ndio mdosi, si ndio? Sasa wewe, my brother, nitakuongezea ifike shilingi milioni 100 ili na kwa sababu James, huyu rafiki yangu James, kwa sababu ameongezea shilingi milioni 50, sasa badala ya kujenga ghorofa mbili tutajenga ghorofa 4, na pale kutakuwa na hospitali sawa sawa level 4. Tunaelewana jameni? Na mimi vile vile nataka nimwambie James, hospitali ikikamilika, huyu Ochieng umtume kwangu ndio tupange vile tutaweka equipment kwa hiyo hospitali. Tunaelewana jameni?
Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Ruto na viongozi ambao wamefika hapa. Mimi nataka niseme machache sana. Kwanza, sisi tumefika hapa kwa sababu ya maendeleo. Sisi hatukufika hapa kupiga siasa. Na vile mmeelezwa na David Ochieng, wakati nilipata habari ya kwamba ni maendeleo ndio inatufikisha hapa, mimi nikasema hiyo ni tik. Na mimi pia akasema ya kwamba, na tukaelezewa ya kwamba rais atatembelea mkoa wa Nyanza, na mimi kama governor ya Siaya nikasema ya kwamba nitamkaribisha rais katika eneo hii. Sasa nataka ijulikane ya kwamba tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Siku ya siasa tutapiga siasa. Mimi niseme hivi, wakati tumeelezewa ya kwamba serikali ilikuwa tayari kuweka shilingi milioni 57 katika hii health center iwe level 4, na tumeongea na waziri mtukufu rais, wacha niseme mtukufu rais, tulizoea sana rais, waziri wako amekuja ofisini, tumeongea hii hospitali itajengwa kwa njia gani, pesa itatoka wapi, na akasema ya kwamba anataka ifikishwe hali ya juu na juu zaidi, yani level 4. Akasema itaendelea mbele akitoa shilingi milioni 57 na kaunti pia itoe pesa milioni 57. Kwa hivyo serikali ya juu na serikali ya Siaya tumetoa pesa marudufu, yote ni hela milioni 118. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa. Na jana nilipofika hapa, contractor aliniambia ya kwamba anaweza kufanya hii kazi kwa miezi 4. Na mimi nikasema hiyo ni contractor mzuri, na tunataka tumpatie motisha ajenge hospitali ya hali ya juu. Ya pili ni kwamba hii hospitali ikijengwa, wale wanafunzi ambao wako hapa KMTC watapata mahali ambao wanaweza kufanya nao internship na wapata mafunzo ya kamili. Ni shwari. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza, "Orengo, umekuja kufanya nini?" Katiba ndiyo imesema. Uwinja, katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali, national government, lazima ifanye kazi na county government, na tutaendelea namna hiyo.